Okay dia, sawa, nimekusikiza vizuri. Kwanza wewe bado binti mdogo, bado una future kubwa tu, na wala yaani usigeneralize kwamba maex zangu wote ni hivi hivi. Bado yani ukiwa kwenye miaka 20 na ni miaka ya kujaribu tu, vitu vinatokea kwenye maisha yako, mambo mengi ndo unajifunza sasa hivi. Yaani wewe sio kwamba ni mkubwa unayajua maisha kiasi hicho, bado unajifunza. Ukifika kwenye miaka 30 huko utakuwa vitu unafanya kwa kuchagua, kwamba unachagua mwanaume kwa vigezo fulani, lakini unakuwa sana sana huangalii zile hisia za kuenda moja kwa moja. Lakini huku ndo muda wake, ndo muda sahihi wewe ku fall in love, kuumia, kuibuka, ku fall in love, kujaribu hivyo. Na si kwamba kila unapojaribu mambo yatakuwa mabaya. Kuna saa ingine utajaribu na jambo likawa zuri, mkafunga ndoa, mkaishi, mambo yakawa mazuri tu, kugombana kukawepo, lakini mkawa mna ile connection kali kiasi kwamba hamwezi mkaachana. Ehe, sasa hiyo kwanza tu nikuweke ujue, usijikatie tamaa kwamba mimi jamani, we bado ni mdogo, bado ni mdogo kabisa. Kwa hiyo experience uliyoipata ndio kwamba unaendelea, ndio maisha yanakufundisha. Maana maisha huwa yanafundisha watu kwa kadri mtu unavyokuwa. Hapo umekuwa kimwili, labda umerefuka, umekuwaje, ila lazima pia akili yako ikue, hisia zako zikue. Kwa hiyo ili hisia zikue, lazima zipitishwe kwenye ups and downs kama hizi, ili ujue kwamba kuna kuumia kukoje. Maana usingepitia hivi usingejua kuumia kukoje. Ili baadaye mapenzi yakija mazuri pia ujisikie hali ya furaha ndani, ujue kabisa kufurahia mapenzi yakoje. Yaani kuna hisia zingine utaendelea kuzigundua kwa kadri ambavyo unavyoendelea kuexperience vitu mbalimbali. Kwa alafu vile vile kwenye maisha hatujai kuahidiwa kwamba maisha yatakuwa smooth, yatakuwa marahisi, mambo yataenda tu. Maisha kama maisha ni package ya uzuri na ubaya, yaani vitu vyote viko kwa pamoja, vimeshikamana. Kwa hiyo tutapitia mabaya, tutapitia mazuri. Kama vile ambavyo kuna masika, kuna kiangazi. Yaani ni seasons zipo zinakuwa zinapishana, na kwenye maisha yetu ni hivyo hivyo. Na uzuri na ubaya vyote vina umuhimu. Ukiwa kwenye furaha, kama ndo mapenzi yameanza, ukiwa na furaha utayafurahia, utarelax, yaani utatulia. Unaona, huwezi kuwaza sana wala kufanya vitu vingi, maana uko kwenye hali ya utulivu. Ehe, kwa hiyo furaha, vitu vikiwa vizuri vinakufanya uchill, lakini lazima upitie ubaya, maana ubaya ndio unaokujenga. Mambo yakiwa mabaya, vitu havieleweki, tunaweza sasa kuwaza kiundani, unaanza kuhisi vitu, unaanza kuconnect dots, kufikiria sana, kutafuta mbinu za kufanikiwa jambo likae vizuri, kutafuta mbinu mbadala za kufanya usikae kwenye stress sana, utafute vitu vingine vya kukuweka busy, au kupata hasira ya kusema huyu mtu mimi nitamkomesha, ngoja nifanikiwe sana ili hata akija akisikia maisha yangu aone nimempita. Yaani kwa hiyo ubaya, mambo mabaya yanapokuja yanakupush. Tunapotofautiana ni kwamba watu wakipitia mabaya wengine ndo wanalala, wanajikunyata, wanahuzunika, wanakuwa hawafanyi chochote, yani wanaharibikiwa, au wengine wanakuwa vichaa, wengine wanajiua, yani mtu anachanganyikiwa kabisa akipitia jambo baya. Kwa hiyo ni lazima mtu ujitahidi kujicontrol. Nilikuwa nasema tunatofautiana hapo, maana kuna wengine wanachanganyikiwa, wanaingia kwenye kuvuta bangi, ni stress ndizo zinazowapeleka huko, madawa au kufanya vitu vibaya. Lakini kuna wengine ile hasira ya kuumizwa, maana lazima utasikia uchungu, utaumia, utatafuta kwamba nipige wapi palipo padhaifu ili mkomeshe yule jamaa, sio kwenda kumpiga yeye, yani unawaza nifanye nini. Ndio hiyo nayokuambia kwamba mtu anaweza sasa akawa yani yuko busy na kazi, au kama ni mtu unapenda kuwa na mwili mzuri utafanya mazoezi sana, yani utafanya chochote ambacho ni productive ili tu kuja kuprove kwa yule mtu wrong, ili siku akija kukuona au akisikia habari zako ashangae, aone kwamba he, mimi nilifanya ujinga gani, huyu mtu Sasa hivi yuko vizuri, nilipoteza mtu wa maana. Unaona, hapo ndo tunapotofautiana, lakini kila matatizo tumeumbiwa nayo na lazima tutayapitia, hatuwezi kuyakwepa. Kwa hiyo usijichukulie kwamba mimi, kwa nini mimi hivi, mbona mimi imenitokea hivi. Na kitu kingine, hatupangi kuhusu wapenzi wetu. Yaani huplan kwamba mpenzi wangu nataka hawe hivi, alafu maisha yetu yawe hivi. Huwezi kuplani kwa sababu unadili na binadamu mwenye akili yake, mwenye moyo wake, ana uwezo wa kubadilika anytime. Kwa hiyo kwenye mapenzi unaenda tu una flow, ila yakifika sehemu yameharibika, sawa, utaumia, lakini unakuwa umejiandaa kisaikolojia kwamba in case imetokea hivyo fresh, lakini yakiwa mazuri unayafurahia. Hiyo inasaidia kwamba ili usije ukapitia changamoto kubwa sana. Yaani unakuwa uko na mtu unafurahia na nini, lakini uwe na ile idea kwamba nadili na binadamu. Kwa itakapotokea lolote pia nitaweza kujizuia mimi. Maana yeye mpenzi wako hajali kiasi hicho. Yaani sio kwamba anajali, hajali, ndio maana hapokei simu zako, hajibu meseji zako, hajali machozi yako, hajali maneno yako ya huzuni, yaani hajali chochote. Kwa hiyo wewe pia hutakiwi kumsupport. Ikiwa kwamba na wewe hujijali, maana utasapoti matendo ya yule jamaa. Utaendelea kujiumiza nafsi yako ndani. Maana yule jamaa anaiumiza nafsi yako ya ndani. Lakini wewe unatakiwa uwe mstari namba 1 kuitetea nafsi yako, kuilinda, kuikumbatia, kujisamehe na kutokuendelea kuumia. Kuumia utaumia, lakini jitahidi kwamba kila siku inaenda inapungua. Yaani maumivu usiyaruhusu yaendelee. Mfano, huyo bwana wako, huyo boyfriend huyo, tangu alivyokuambia kwamba mama yangu kaniambia nipunguze mambo ya wasichana, huo ndio ulikuwa uongo wa kwanza. Yaani pale tayari alikuwa na mahusiano mengine, au ndio alikuwa amerudiana na huyo ex wake. Kwa hiyo akawa anataka kukutoa wewe kwenye picha, na anaogopa yule ex wake asije akaona meseji zako kwenye simu yake, labda wana huo ukaribu wa kushikiana simu. Kwa hiyo akajaribu kuwa smart kwa yule mtu kule ambaye yuko naye, akakupunguza wewe. Umeona? Na hii haimaanishi kwamba wewe ni mtu mbaya, haimaanishi kwamba wewe huvutii, haimaanishi kwamba wewe huna thamani. Inamaanisha kwamba umejitoa, umejiweka sawa kwa mtu, lakini yeye hakuona thamani yako. Yaani yeye ndo mwenye shida, wewe hauna shida. Yeye aliyecheat akaamua kubadilika, yeye ndo mwenye changamoto, wewe hauna shida. Na kweli unaumizwa na yale mambo uliyoyafanya, uwekezaji mkubwa uliofanya kwake. Maanake wewe ndo ulikuwa unaweka, wewe ndo ulikuwa unaweka kwenye organization, lakini yeye alikuwa haweki. Kwa hiyo wewe uliyeweka sana siku hiyo organization, hata kama ni mnajenga kampuni, wewe ndo unaiweka, unatumia gharama zako nyingi, unajenga, mwenzako anatumia kidogo. Siku kampuni limeharibika, limeungua, sijui limebomoka, yeye hawezi kuumia sana, unaumia wewe sana, maana umewekeza sana. Na ndio maana kwenye mapenzi inatakiwa ya balance. Haitakiwi kwamba mmoja anaweka sana mwingine haweki, lazima mbalance. Ili mnapo balance ndio mnapotengeneza ile connection kali, kwamba yeye anaweka, wewe unaweka. Akikwambia naomba hela, sina. Yeye akikupa hela na wewe ndo unampa hela. Yaani hivyo mnaenda mnashikamana kwa staili hiyo. Lakini tayari tokea mwanzo ulikuwa ushamtengenezea mazingira ya yeye kukuchukulia poa. Yaani umemtengenezea mazingira ya yeye kukuona kwamba wewe upo tu, hakuna jipya. Anaona kwamba wewe una nia njema, una mapenzi ya kweli, unampenda kwa dhati, lakini yeye anakuchukulia kama ni mtu ambaye upo tu, upo available, yani ni mtu mrahisi kupatikana. Hawezi kuwaza kwamba huyu anajitoa kwangu. Yeye anachokiona ni kwamba ex wangu kaninunia, ex wangu haongei na mimi, ex wangu ni mgumu sana kupatikana. Lakini huyu hapa mwanamke mwingine yani ni mrahisi mno kupatikana. Yaani hata sitaki kutumia nguvu yangu kubwa. Kwa hiyo mimi nikipata hela nitakuwa namtumia ex wangu ambaye ni mgumu kumpata. Nikipigiwa simu ambazo nitazijibu haraka ni za ex. Maana yule ex nisipopokea simu yake maanake anaweza asipige tena. Lakini huyu hata nisipopokea nitakuta missed call 20. Hata nisipojibu text yake moja nitakuta ameongeza text nyingine 5.
Kwa hiyo tayari thamani yako ikaanza kushuka mbele zake, anakuchukulia poa, kuona yeye akili yake ikawa bize kufikiria mtu mwingine ambaye anamuumiza yeye. Wanaume wanahitaji sana kupewa vichangamoto vya hapa na pale. Ukimtengenezea mazingira soft sana, naye anakuchukulia poa. Sio mbaya kuwa kupendana naye, pendana naye, muonyeshe mapenzi wakati naye anakuonyesha. Lakini ukishaona kwamba anaanza kukuletea habari zisizo zenyewe, inabidi hapo hapo na wewe unaanza kupunguza kuliko yeye, yaani unapunguza zaidi ili mbalance hata kwenye kupunguza. Lakini kama yeye amepunguza mapenzi, alafu wewe ndo unazidi kumuongezea, kumuongezea ni pamoja na kulalamika, kumbembeleza, mbona nifanyia hivi, nipigie simu, nitumie message, mbona hujibu message zangu. Zote hizo ni mambo ya kuongeza, yaani unang'ang'ania. Kwa hiyo na yeye anazidi kuchukulia poa, na ndivyo anavyozidi kutafuta namna ya kukukata utoke kwenye maisha yake. Ndio maana alianza na issue ya mama yake, akaona baadaye sasa wewe alivyokuwa anakuambia mama yake alitegemea kwamba ungekata tamaa, lakini sasa ndo ukazidisha zaidi kumtafuta, kuhangaika, na yeye ndo akazidisha sasa kukuchunia na kupotea. Unaona, kwa hiyo ukazidi kuumia sana. Lakini kitu kizuri ni kwamba mpaka hapo ulipofika hadi kumblock umefanya jambo zuri, kwa sababu angalau inakuzuia ile hali ya kutaka kila saa kumtafuta au kumfuatilia, kujua ishu zake. Inabidi ufunge kila sehemu, usimfuatilie, usimuulizie, usimchukue, yaani usitaki kujua vinavyoendelea kuhusu yeye. Na baada ya hayo yote, wala hutaki kujisikia vibaya. Nafsi kuuma ni kawaida, kwa sababu ni kweli ulimpenda kwa dhati, ni kweli ulikuwa na nia nzuri, ni kweli ulikuwa na mpango mzuri na yeye, yaani ulikuwa umejiandaa vizuri na umekuwa mwaminifu kwake, ulimwona anafaa. Kwa hiyo kunyang'anywa ghafla ile hali, hicho kitu ambacho ulikuwa umeshakiwazia vizuri, umekiamini, kikatoka, kikatoweka, ni jambo linalouma. Ni kama tu mtu umefiwa, yaani ile uchungu unaosikia ni kama umefiwa na mtu wa karibu na yule mtu ambaye umemzoea. Sasa bora hata ile mtu akifariki unajua amefariki ni mpango wa Mungu, kuliko mtu ambaye mlikuwa vizuri afu ghafla anabadilika. Yupo, unajua kabisa yupo lakini hakutafuti. Yupo lakini anaingia anasoma meseji zako afu hakujibu. Hiyo inauma mara 10 zaidi. Umeona eh? Kwa hiyo mimi naelewa kabisa una uchungu kiasi gani, lakini nachotaka kuambia ni kwamba huu uchungu huwa unaenda unaisha. Maanake huo uchungu lazima utoke nje, na njia ya kutoa, maana si wewe una roho ndani ambao roho ndio imebeba hayo mambo yote ya kupenda, hisia za uchungu, hisia za maumivu, zote zipo kwenye roho. Ndio maana upendo ingekuwa mtu na huwa napenda kusema hivi, kama upendo ungekuwa upo kwenye mwili kikawaida au uchungu upo kwenye mwili, mtu ungekuwa unaenda hospitali kuomba dawa umeze ili kukata upendo au umeze upone uchungu uishe. Lakini huwezi kupata dawa ya kuondoa upendo, kwa sababu upendo haupo katika hali ya kimwili, upo katika spiritual. Yaani kila mtu ana roho, na hiyo roho sasa ndio imebeba hisia hizo za upendo, uchungu, hasira, kila kitu. Unaona? Na katika hizo hisia zote, hisia ambayo ni kali zaidi ni upendo. Upendo una nguvu kuliko kila kitu. Na ndio maana unajisikia vibaya, unajisikia hivyo. Maana ni upendo umenyang'anywa, umekatishwa. Kwa hiyo lazima ujisikie vibaya. Ila njia pekee ya kufanya roho yako ndani ipate utulivu, ipone tena, lazima huo uchungu utoke. Na huo uchungu unavotoka ndio kwa njia ya kuusikia. Nini kama mwanamke anapenda kujifungua, kuna maumivu makali anayapata pale. Sasa ili yale maumivu yaishe, lazima mtoto atoke ndani. Akiendelea kubana na kubaki kubana miguu, mtoto yuko ndani, huo uchungu hautaisha. Yaani utaendelea hivyo hivyo. Au akisema tu azae mtoto abaki tu tumboni, hata hawezi kusikia uchungu, lakini ile tumbo itabaki na mtoto ambayo italeta madhara mengine. Kwa hiyo ni lazima yule mtoto atoke, na katika process ya kumtoa yule mtoto lazima apate uchungu kama mtu ambaye amezaa kawaida. Na ndio hivyo hivyo kwako, ili Hizo takataka nyingi zilizojaa ndani ya nafsi yako, mambo mengi ambayo ulikuwa umewekeza na nini, hizo nguvu zote ambazo zimejaa ndani, ile connection, ili uweze kuwa sawa ni lazima huo ubaya utoke. Mambo mabaya aliyokufanyia lazima yote yatoke, na yanapokuwa yakitoka ndivyo ambavyo wewe unapata uchungu, unapata maumivu, unajisikia vibaya, lakini hiyo ni process, ni procedure ya kupona. Huwezi kupona bila kusikia uchungu kwenye hiyo hali. Lazima hiyo hali, yale mazoea uliyojaza ndani yako, ile imani kali, hofu, uoga, mawazo mengi uliyojaza kwenye ndani yako, kila kitu lazima kitoke ili urudi wewe yule wa zamani, mwenye utulivu, mwenye amani. Yaani kila kitu kuhusiana na huyo jamaa kilichojaa ndani yako kitoke, angalau vibaki vile vizuri, lakini vile vibaya ambavyo vimekuwa ukivivumilia muda mrefu, hajibu message, ilikuwa asipokujibu message unaumia, inabaki ndani. Sijui asipofanya nini unaumia. Hiyo ukikaa mwenyewe unawaza sijui kitu gani, yani roho imejikunja ndani yako, imeshrink, haina amani, haina furaha. Kwa ili ianze tena kuchanua na kukaa sawa, lazima uchungu utoke. Kwa hiyo usijisikie vibaya unavyosema unaumia, nadhani nimekuelewesha vizuri. Yaani unavyoumia ndio procedure yako ya kupona. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuendelea kujiweka mbali naye, kwa sababu the more unajiweka karibu, unamtafuta, unaongea naye, ndivyo unarudisha tena ule uchungu ndani yako. Kwa hiyo ni kama unaongezea kipya, huku unavitoa, huku unaongeza. Kwa hiyo ni bora ukatishe kama ulivyokatisha, vitoke kwanza, vitoke vyote, vitoke ili ubaki na ile nguvu yako ya kusimama tena imara na kusonga mbele. Lakini vile vile watu huwa wanavutiwa na watu kama mtu akiwa hayupo, inabidi umpe space. Huko aliko na mahusiano yake hayo na huyo ex wake, na ndio maana aliweza hata kumposti. Najua wewe ukapata uchungu, hajakuposti, hajajali birthday yako. Yaani vyote hivyo vinaonyesha kwamba ni uchungu uliokuwa umejaa ndani yako. Kwa hiyo huwezi kumcontrol kwa maana ya kumlazimisha awe vile unavyotaka wewe kwa sasa hivi. Japokuwa umeniambia Nina nisaidie arudi, ila arudi akiwa mzuri. Sasa huwezi kumlazimisha kwa sasa hivi, kwa sababu unajua mpaka umekuja kwangu umejaribu kuipush hiyo kitu, umeilazimisha, umembembeleza, umejishusha, umelia. Yaani najua umefanya kwa uwezo wako wote mpaka umesema hey, this is too much. Sasa hayo yote ulikuwa unayafanya yalikuwa ndio yanavyozidi kumfanya aringe zaidi. Umeona eh? Kwa hiyo wewe mwenyewe ni shahidi kwamba the more unajipendekeza, unajishusha, unakuwa wife material, unajiweka chini sana kwake, unautaka hiyo connection sana, ndo the more anakuchukulia poa, anakudharau, anakufanyaje. Hiyo umeiona. Kwa sasa hivi usifanye tena hizo hizo mbinu ambazo umekuwa ukizifanya, afu unaona kabisa zinakuletea matokeo mabaya. Unaona kabisa ndo umefikia hadi hatua sasa, the more unambembeleza anakubutiki. Kwa hiyo kaa naye mbali, focus kwenye vitu vyako, maisha yako. Maisha sio mapenzi tu. Yaani wewe hujaja duniani kwa ajili ya kuwa na mapenzi tu. Kuna vitu vingi vya kufanya. Sema mapenzi yanakuwa yana nguvu kwa sababu ya ule upendo. Ule upendo si una nguvu, kwa hiyo unajiona kama kila kitu kimeharibika. Lakini sasa ni muda wewe kufocus zaidi na vitu vingine. Utaumia, lakini jitahidi akili yako usimwaze sana. Utakaa sometimes ndio itakuja yenyewe, utajikuta unamwaza, lakini ukikumbuka tu kwamba namwaza huyu jamaa, hapo hapo ikatishe, sema tu hastahili kuwazwa na mimi. Yaani yeye anaishi zake huku, mimi kwa nini mwaze? Au tafuta hata vitu vya kutisha, hata movie za kutisha angalia tu, yani ili tu akili yako iwe distracted, isibaki na focus kwa mtu mmoja. Au fanya vitu vyako vingine unavyovipenda. Toka ulipo sehemu moja nenda sehemu nyingine, yani kwenye vitu vipya, jifunze vitu vipya, angalia vitu vipya, ili akili yako ishangae vitu vipya. Maana ili usimfikirie sana, inabidi akili iekewe vitu vipya ambavyo vitazidi hiyo hali, vitaizidi hiyo hali ya kumfikiria yeye.
Umeona? Lakini ni process inayoenda taratibu, utakuwa sawa kabisa. Utakuwa sawa. Sema tu unapoamka na kujikuta umechoka, moyo unauma, unajisikia vibaya, unatamani umpigie simu, unatamani sijui umwambie nini, unatamani akutafute. Yaani vyote unavyoamka unajisikia hivyo vibaya inakunyong'onyesha. Lakini ukiwa ukijua kwamba ndo namna unavyopona na utakuwa sawa. Cha msingi tu ni kutokuruhusu kuendelea kujikumbatia hapo umelala una huzuni na una mawazo unalia, ni utoke ujipatie majukumu yoyote. Maana kupona haraka ni kupunguza kumfikiria yeye sana. Unapomfikiria sana ndivyo ambavyo unavyozidi kurudisha tena ule uchungu ndani. Kwa hiyo huku unaumia, uchungu mwingine unatoka, lakini huku mwingine unauongeza. Kwa hiyo inabidi uondoe. Maana ili uweze kufunction vizuri tena, uweze kuattract vitu vizuri, watu wazuri kwenye maisha yako tena, urudishe hali ya kawaida, lazima uwe na utulivu ndani yako. Yaani lazima nafsi yako iwe na amani. Kwa hiyo focus yako sasa hivi sio kwamba jamaa arudi kesho, arudi kesho kutwa. Focus yako iwe kwamba wewe kujipa amani. Maanake mpaka hapo ulipofika wewe mwenyewe umechangia bila kujua. Kwa sababu ni vitu ambavyo tokea mwanzo alishaanza kubadilika, ulitakiwa na wewe uanze kupunguza. Sema wewe ndo ukaanza kuendeleza zaidi. Na ukaendeleza kuongea naye, ndio ambapo unazidisha uchungu ndani yako. Kwa hiyo sasa hivi wewe ulipo hauko sawa. Yaani ni mgonjwa. Sema ni mgonjwa sio wa kimwili, ni mgonjwa wa kwenye roho. Umeona? Na hapo ulivyo, hata kama akija sasa hivi akakwambia nakupenda tuendelee, huwezi kuwa na furaha. Huwezi kuwa na amani. Yaani roho yako haiwezi kuwa na amani, maana tayari umeshapoteza imani naye, umeshakuwa na uoga, umeshaumia. Kwa hiyo anapokuja ndio utampokea, utakuwa naye, utakuwa na furaha naye ndani ya muda mchache, lakini utajikuta unakuwa kama mgonjwa wa madawa kulevya, yaani uko na ile addiction kwamba kila saa unatamani madawa, unatamani madawa, na yeye hawezi kwamba kila saa anaongea na wewe siku nzima. Utajikuta unahitaji ule ukaribu tena, utajikuta haumwamini tena kiasi hicho. Akikwambia hata niko wapi au umepiga simu haijapokelewa, bado hautakuwa na imani. Kwa hiyo sio muda mwafaka wa wewe na yeye kuwa pamoja sasa hivi. Mnahitaji space, maana amekuumiza sana, unahitaji space ya kupona na yeye anahitaji space ya kujifunza. Maanake na yeye anajifunza, na yeye inabidi apitie fundisho lake. Inabidi na yeye afikie hatua aseme, ah, nimepoteza mwanamke mzuri. Na pia binadamu ameumbwa na kila kitu. Yaani hapo wewe ulipo umeumbiwa furaha, umeumbiwa huzuni, umeumbiwa utoaji, umeumbiwa uchoyo, umeumbiwa upendo, umeumbiwa ukali, upole na ukali. You have everything. Na Mungu ametupa kila kitu. Wala huhitaji kuanza kupiga magoti kumwambia Mungu nisaidie sasa hivi. Unatakiwa utumie hizo tools Mungu alizokupa ndani yako. Kwa hiyo muda ambao mtu amekubadilikia, wewe hutakiwi kuanza kumuonyesha mapenzi zaidi. Muda ambao yeye amekuwa mbaya kwako, wewe hutakiwi kuendelea kuwa mzuri. Unatakiwa ujilinde, ujikinge, either umuignore, ublock, ukae mbali naye. Lazima utumie vizuri. Kwa sasa hivi badala ya kujiweka kwenye hiyo hali ya kwamba jamani aje tu kwa ajili yangu na nini, mtu mbaya, yaani ni kama nyoka, umemwona nyoka amekugeuka, kakung'ata, kakutia sumu, lakini ni mwanzo alikuwa ni binadamu mzuri, baadaye amebadilika amekuwa nyoka. Huwezi kusema kwamba mimi nataka tu huyo nyoka aje. Sasa hivi yule ni nyoka, sio binadamu tena. Alikuwa binadamu lakini ameshakuwa nyoka, amekuwa msaliti, amekugeuka, ameshakugonga, amekuachia sumu, amekimbia. Huwezi sema uanze kumtafuta tena huyo nyoka uanze kupata uthibitisho kama je, huyu nyoka ni kweli amenigonga, ni kweli ana meno, ni kweli ana sumu. Yaani huhitaji kufanya hivyo vitu. Maana mtu kama hapokei simu zako, hiyo ni ishara. Kuna watu wengine hawasemi direct kwamba mimi na wewe basi. Hawasemi kwamba nimepata mtu mwingine. Ni kama hata na wewe, labda kama kuna mwanaume anakusumbua, anakupigia simu, anakufanyaje, Kuna watu unawaheshimu, unashindwa kuwaambia moja kwa moja kwamba bwana, mimi na wewe basi. Huyu jamaa wewe uliwekeza sana kwake, anajua unampenda, anajua umejitoa, anajua umeweka vitu vyako, umempa hela zako na nini. Kwa hiyo nguvu ya kukuambia kwamba mimi na wewe basi hana. Nguvu ya kukuambia maneno mabaya kwamba wewe niache usinitafute hana. Anachokitafuta ni kukutafutia sababu. Anatafuta uongee kitu kibaya afu hicho ndo akisimamia aseme mmeachana kwa sababu ya hicho kitu. Yaani anataka wewe ujione kwamba wewe ndio chanzo cha tatizo. Na wanaume wengi wapo hivyo. Anakufanyia tukio baya afu anataka wewe ndio ujilaumu wewe, yaani usimlaumu yeye. Lakini ukweli halisi unaonekana. Saa ingine wewe ni ngumu kugundua kwa sababu unakuwa uko in love, umekuwa addicted naye, unashindwa kuelewa. Lakini ukinihadisia mimi mfano, ukishamhadisia mtu kuanzia kwenye ile point ya kwamba mama yangu kanigundua, kanikataza. Hakuna mama ambaye hataki mwanae wa kiume awe na mahusiano. Yaani unajua kabisa tayari hii hapa ni uongo. Uongo ulianzia pale. Kwa hiyo vyote vilivyoendelea mbele, ulikuwa unapoteza tu muda wako kupambana, kuhangaika, kubembeleza. Na huo muda wote ndio ambao umejitengenezea sasa sumu kali ndani yako, yaani uchungu na maumivu makali. Umeona? Kitu kama tokea mwanzo unakiona hakipo sawa, ni bora ukae mbali. The more unakipambania, the more unatengeneza maumivu zaidi. The more unajitengenezea uchovu wa kihisia ndani yako. Kwa hiyo huyu jamaa kwa sasa hivi hafai, hakufai, sio mtu wa kumchekea, sio mtu wa kumhitaji kwa sasa, sio mtu wa kusema kwamba bila yeye maisha yako hayawezi kwenda, wala wewe humpendi. Huwezi wewe hapo ulivyo ukawa unampenda mwanaume wa hovyo kiasi hicho. Huwezi kumpenda mwanaume ambaye anashindwa kujibu meseji zako. Yaani ujifikirie wewe jinsi ulivyo. Unaweza kumpenda mwanaume ambaye hajibu, anakubluetick. Mwanaume unajaribu kumuelewesha hisia zako, anakuambia una overthink, una negativity. Yaani mwanaume ambaye unajaribu kuongea, wewe mwenyewe kuna namna kwenye akili yako inakwambia kwamba huyu mwanaume sio, hanifai kwa sasa hivi, hakufai. Kwa hiyo wewe sio kwamba unampenda, umekuwa tu addicted kwa sababu umejiweka kwake muda mrefu. Na ili kuondoa hiyo addiction lazima ujiweke mbali naye kwa muda fulani ili uwe sawa. Yeye mwenyewe hata akirudi sasa hivi muwe tena pamoja, wewe hauko sawa. Yaani ataendelea kuona kwamba unalalamika, unaongea ongea, hujiamini, una negativity. Na ukute kweli anavyokuambia una negativity, una overthink, ni kweli, wala sio uongo, na inamkera. Ni kweli una overthink na yeye ndo amekusababishia uwe overthinker sana. Yeye amekusababishia uwe na negativity, amekusababishia uwe na hofu. Yaani vyote hivyo amekusababishia, lakini sasa shida ni kwamba yeye hajali hicho kitu. Na wewe unatakiwa uwe ujali kwa sababu ni maisha yako na ni mwili wako unaochoka. Kama ni utapata kuumwa kichwa ni cha kwako, kama ni vidonda vya tumbo ni vya tumbo lako, ukipata pressure na milipuko ni wewe, ukivurugikiwa kichwani ukajikuta umekuwa chizi ni wewe. Yaani wewe ndio unayeharibu maisha yako. Yeye ataendelea kuishi vizuri tu na ataendelea kuenjoy na huyo mtu wake aliye naye. Kwa hakikisha unajiweka sawa, unakuwa sawa. Itaenda taratibu, lakini hakikisha kila unapomwaza uchungu unakuja, unakataa, unasema hapana, mimi ndo number one fan wa mimi mwenyewe. Yaani mimi ndo najipenda wa kwanza, najikubali, najiamini, mimi ni mzuri, ninafaa, mimi napendwa, nahitajika, najua nitapona na nitapita hichi kipindi, najua nitakaa sawa, sitaendelea hivi muda mrefu, najua kwenye overthink nitapita, kwenye manegativity yatatoka, uchungu utaisha, huzuni zitaisha, nitarudi tena kuwa mwanamke au msichana mzuri, mrembo, mwenye afya yake, mwenye utulivu wa akili, ambaye anavutia kila mtu including na huyo kaka mwenyewe atavutiwa na wewe, na wewe ndio utakayeamua kama unamtaka tena au humtaki tena. Lakini utakaa sawa. Lazima uwe sawa kwa ajili yako, lazima uwe sawa ili uje umprove wrong kwamba look at me now. Lazima maisha yako yawe mazuri zaidi. Yaani ndio muda wa kujipanga, kufikiria una dreams zipi kwenye maisha yako, unataka ufike wapi, una picha zipi kwenye maisha yako, unategemea nini kwenye maisha yako, una vitu gani, hasira yako hiyo unaipeleka wapi.
Utakuja kumrevenge kwa aina gani? Maana umeniambia kwamba unaona kama umedhulumiwa. Ni kweli umedhulumiwa, lakini what can we do? Hatuwezi kwenda kumpiga. Kisheria haipo kwamba unaenda unamkamata atiwe apelekwe polisi kwa afungwe ndani awekwe jela. Haipo. Hata kama angekuwa amekuoa, akiamua kuondoka zake anaondoka, na huwezi kwenda kumshtaki popote, hawezi kukamatwa. Akisema simtaki ni ameshasema. Kwa hiyo the only option iliyopo, ndio maana nimekuambia tokea mwanzo, you can't control him but you can control yourself. Huwezi kumzuia asikutendee mabaya, lakini unaweza ukajizuia wewe usiendelee kuvumilia hayo mabaya, usiendelee kujiingiza kwenye hayo mabaya, usiendelee kuwa katika ubaya na kudhoofika zaidi, bali uwe sawa. Hii hapa ichukulie kama ni kitu ambacho unatakiwa uje ukirevenge, na revenge yako sio kuendelea kumtafuta wala kupambana naye, ni wewe kuwa bora zaidi, kurudi tena kuwa sawa, kurudi kwenye kuwa tena yule binti mzuri mwenye furaha. Revenge namba moja ni kumwonyesha kwamba una furaha. Maana anajua yani furaha yake sasa hivi anakikuona una huzuni, unalialia, unambembeleza, unalalamika, ndo amezoea hivyo. Kwa hiyo akija kuona humtafuti, huhangaiki naye, ikija bahati mbaya akaona picha zako huko, maana siku hizi mitandao vitu vinaenda tu. Kama alisha hata kama umemblock anaweza au kama umemunfollow huko, hizo picha yako ikapop tu kwake, akakuona mtu una furaha una nini, akaanza kuumia baadaye. Lakini sasa hivi kwanza wewe block, utulie, ujiweke sawa. Naona eh? Kuna vitu vingi vya kufikiria na vya kufanya. Jichanganye na watu wengine, unapojichanganya na watu wengine angalau inakusaidia kuona kwamba kumbe sio yeye peke yake alikuwa ndo the best, kumbe kuna watu wana kazi nzuri, watu wazuri, wana hela zao, wana upendo, wanajali. Yaani utajikuta taratibu unaanza kuwa sawa. Ukianza watu wengine wakianza kukuapproach tena unajisikia vizuri. Sasa sio watu wa kawaida kawaida, yani kuna watu ambao ukijichanganya sehemu zingine zingine, sehemu tofauti tofauti, kwa watu ambao hujawazoea, utaanza kujiona thamani yako inarudi kwamba kumbe hadi mtu kama huyu ananithamini, kumbe mtu kama huyu anaona kabisa uzuri wangu, mtu kama huyu. Itasaidia kidogo kuuponya moyo wako na usiendelee kumfikiria sana huyu jamaa.